Pia swala zima la kulea na hapo kitambo ama tofauti na yale malezi ambayo tulikuwa nayo sisi ama walikuwa nayo wale ambao watu ambao walitangulia. Nataka tu kujua, msikilizaji, katika yale malezi ni vitu gani ambavyo wewe unahisi vimebadilishwa? Kuna kitu kama punishment eh. Kitambo watoto walikuwa wanakuwa punished, lakini siku hizi mpaka serikali pia unaambiwa kuna kiwango cha kupunish ama cha kuadhibu mtoto. Vile vile, msikilizaji, wakati wa kufanya kazi, siku hizi tuna maids ndani ya nyumba. Unaona yale malezi pia yamebadilika, unakuta mtoto akitoka skuli anafanya kuoga, anafanya homework, anaendelea na shughuli zake. Lakini kitambo mtoto alikuwa kinatoka shule, unafika ndani ya nyumba unaangalia kumepikwa ama hakujapikwa, na kama hakujapikwa basi unaingia jikoni. Sasa kuna vitu ambavyo, msikilizaji, vimebadilika when it comes to ulezi. Ndio nataka tu tugusiane na tuelimishane na tujuzane. Vile vile kuambia tu kwamba unaweza kufuatilia mjadala huu katika kurasa zetu za mitandao @DSRadio pale Facebook na capital letters, Instagram unapata kupitia @DS_radio na vile vile Twitter.